Kijiji cha Masabeda. Masabeda ambayo ipo kata ya Endamarariek. Na hao unaona hapa ni wagombea wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wamepewa fomu ya maadili moja, lakini tumepambana yani toka asubuhi mpaka sasa hivi tumeongeza fomu nyingine ya pili. Yani inakuwa ni vita. Uchaguzi wa taifa hili kama uchaguzi wa namna hii, yani bora uchaguzi usiitishwe. Tumefanya yani toka asubuhi tunapambana tuongezee nakala nyingine. Tumeongezewa nakala, msimamizi anadai tena hana muhuri. Kwa hiyo leo ni siku ambayo kimsingi tulitakiwa turejeshe fomu zetu na tumejiandaa. Wagombea wetu hawa hapo kama unavyoona wamejiandaa toka asubuhi. Sasa hivi ni saa 10. Na muhuri amekataa kutoa. Wagombea wako hapa. Yani kama utaratibu ndio huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa taifa hili la Tanzania, hakuna sababu kabisa ya vyama vingi kuwepo. Kwa hiyo naomba tu tukubaliane, tumetoka kwenye kipengele cha kwanza, fomu za wagombea wetu zilitolewa nusu. Sasa tuko tayari kurejesha fomu, msimamizi anadai kwamba ofisi sasa haina muhuri tena wa kupokea fomu zetu. Kwa hiyo naomba tu niseme kwa kweli haki hakuna katika uchaguzi huu na vurugu imetamalaki, na kwa namna inavyotarajiwa kesho asubuhi ambayo ni tarehe ya mwisho, sasa ofisi zitafungwa na jioni ya kesho wagombea wa CCM watatangazwa kama wamepita bila kupingwa, wakati wagombea wetu wamekaa hapa muda mrefu. Hebu nimkaribishe Mheshimiwa Hosiana yule, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Katibu, kwa majina yangu naitwa Hosiana Pius Welwel, ni katibu wa Baraza la Wanawake Wilaya Karatu. Ninasikitishwa sana na serikali ya awamu ya tano ambaye inafanya hujuma dhidi ya watu wetu. Watu wetu wamekaa toka asubuhi, tumepambana, tumepiga kelele, walipewa fomu moja ya maadili. Sasa baada ya kupiga sana kelele, wamepewa fomu ya pili ya maadili. Baada ya kumaliza kujaza, hawataki kupokea fomu, wanadai hawana muhuri wa tume. Ni serikali ya awamu ya tano ambayo inasikitisha dunia hii. Kama ni hivi basi wabunge wa Chama cha Mapinduzi wapeleke mswada bungeni, chama cha upinzani, vyama vyote vya upinzani vifutwe, ibaki chama moja tu ya utawala, chama cha CCM tu. Wabaki CCM, ijulikane Tanzania hakuna chama kingine cha siasa, kwa sababu wanawanyanyasa na kuwaonea Watanzania, wanaumiza wananchi, wanakandamiza demokrasia. Ni jambo ambalo linaumiza Watanzania, linaumiza Wanakaratu. Tumekaa hapa kutoka asubuhi mpaka sasa, tumenyamaza, tumefumbia macho, sasa yatosha. Itafika hatua sisi ambao tunawatuliza watu wetu ghasia tunazituliza, watashindwa kutulia na sisi wenyewe tutashindwa kutulia. Itafika hatua watu wote watapiga kelele, viongozi pamoja na wananchi wao watapiga kelele, tutashindwa kunyamaza. Wajue hilo kwamba itafika wakati watu wetu hawatazuilika, watapiga kelele wenyewe. Sasa hivi ni viongozi tunaongea na tunatuliza ghasia, lakini itafika wakati tutashindwa kuwatuliza watu hawa, na sisi tutashindwa kutulia, tutashindwa kuwa, tutakosa busara ya kuzuia watu tena, hatutaweza, kwa sababu watu tunawazuia, wanaona kama sisi ni wasaliti. Sasa itafika hatua watu wetu sisi tutashindwa kuwazuia, watadai haki yao wenyewe, na imefikia wakati huo. Tunaomba chama kiangalie kwa ngazi ya taifa, ikibidi waseme tusishiriki uchaguzi, lakini pia vyombo vingine vya habari viangalie ni nini kinaendelea Tanzania. Ni ukandamizaji unaendelea, sio uchaguzi, ni ukandamizaji, ni uchafuzi wa hali ya juu unaendelea. Niwaombeni sana wananchi, muwe na moyo wa subira hivyo hivyo kama mlivyotulia, lakini chama iangalie kwa undani zaidi, na pia vyombo vingine vitazame Karatu na vitazame nchi nzima ya Tanzania. Asanteni sana.
Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya jimbo letu la Karatu kwa wagombea wa kijiji cha Masabeda. Yaani maeneo mengi ya jimbo letu la Karatu iko hivyo. Ofisi zimefungwa kwa muda wote, ofisi hazifunguliwi. Zile ambazo zinafunguliwa fomu zimetolewa, hii nakala moja ya tamko, na kama mnavyoona ninyi fomu zenu zimekamilika na mko tayari kurejesha, lakini msimamizi anadai hana muhuri, na muhuri tumeushuhudia kwa macho yetu, amekataa. Anapewa maelekezo na mtendaji wake wa kata kwamba asigonge sasa muhuri kwenye hatua ya fomu tumetoka, lakini hatua ya kugonga muhuri tena sasa inaleta figisu. Kwa kweli mimi niweze kusema, yani niseme kwa wazi kabisa kwamba msimamizi wetu wa uchaguzi wa jimbo anatupa ushirikiano kwa wilaya nzima ya Karatu, lakini watendaji wa kata na wao wasimamizi wa vituo wamekuwa ni tatizo, na hata msimamizi anapotoa maelekezo hawazingatii hayo maelekezo. Kwa hiyo niseme tu tuvumilie, na nisome tu kama maagizo kama wagombea wetu, kesho asubuhi tutahitaji tena kurudi hapa tukamilishe ratiba ya tume kwamba sisi fomu zimekamilika na tunafika hapa ofisini kwa wakati, na tuone kesho wasifungue ofisi, na tuone kesho jinsi ambavyo sisi sasa watakuwa wamepita bila kupingwa kwenye kijiji hiki ambacho ni ngome ya Chadema muda wote. Kwa hiyo niombe sana kesho asubuhi turudie pamoja, na mimi tuko pamoja. Peoples. Asante sana.